Okay, nitamkaribisha Ima. Karibu uendelee na Mungu akubariki sana. Amen.
Asante moderator, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa maombi, Sister Victoria. I'm in agreement with every prayer that we have prayed na tunaamini kabisa kwamba Bwana ametenda. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea na mafunzo yetu ya Biblia katika kitabu cha Mathayo, leo tukiwa tunaelekea kwenye Mathayo 15. Just a quick recap. Last week, a few weeks ago, Sister Rebecca alituongoza vizuri katika Mathayo 14 ambapo recap yake in short, na kama kuna mtu yote ambaye alimisi zile session, ina kuencourage uende ukasikilize, kwa sababu kulikuwa kuna lots of powerful lessons ambazo ni kama mfululizo wa mwendelezo wa what we are going to learn from today on. Tuliona jinsi Bwana Yesu alivyokataliwa kule kwao akaondoka, lakini pia tuliona pia alikataliwa na government, na pia tukaona kwamba aliacha kuendelea kufundisha kuhusu kuambia watu watubu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, kwamba alivyokuwa anahubiri kwenye multitude, tunaona kwamba nowadays akaanza kufundisha na parables, anawafunulia only wanafunzi wake, na pia akaacha kumponya kila mtu kwenye multitude, akawa tu sasa anahitaji imani ya watu ili aweze kuponya la apart from although tuliona occasion last week kwamba aliponya watu kwa ajili ya compassion zake. Kwa hiyo yes, we know kwamba sometimes Mungu anahitaji imani ili aweze kutenda miujiza katika maisha yetu, lakini sometimes unapata miujiza just because nani, kwa sababu ya grace na mercy za God, yeah. Lakini mfano tuliona fundisho kubwa sana ambalo tuliliona ambalo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kwenye ile habari ya kulisha watu 5,000, ambapo tunajua pale alikuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuwa wachungaji kwa kondoo, akawaonyesha by example. Lakini all in all akatoa tena fundisho jingine kwenye alivyo tembea juu ya maji. Ile yote ilikuwa ni kuwaonyesha the power ambayo Mungu anayo katika huu ulimwengu na pia kuongeza imani ili kwamba kazi tunaoifanya ya Mungu au chochote tunachokifanya tumtegemee yeye. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mafundisho, recap ya mafundisho from the last session, na encourage kila mtu, hata sisi tuliokuwepo, tukaendelee kurudia ili tuweze kupata neno kuingia ndani yetu. Kwa hiyo leo tutaendelea na sehemu ya mi nasema ni mwendelezo kama wa ile Mathayo 14, kwa sababu Bwana Yesu anaendelea kufundisha wanafunzi wake na multitude the right way ya kingdom of God, yeah? Na the right way ya kumtegemea na kumwamini Yesu kama Masia. Kwa hiyo tutasoma Mathayo 15:1-20. Nimegawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza mstari Mathayo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9, alafu tutamalizia sehemu ya pili ambayo itakuwa Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka 20. Nitamwomba Sister Joyce anisaidie kunisomea hiyo mistari. Akimaliza, moderator, kama kawaida yetu, naomba uta take over. Tutakaribisha michango na maono, then nitakuwa na chip in kadiri ya tutakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Karibu Sister Joyce.
Amen. Amen. Nitasoma Mathayo 15 kama ilivyoandikwa. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Jerusalem walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako...
Sister Joyce, mnanisikia?
Tunakusikia japo you are breaking a bit.
Ah, okay.
Yeah. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono alapo chakula? Akajibu akawaambia, la, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia baba yake au mama yake chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu. Mstari wa 6. Basi asimheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Haya, nimemaliza kusoma. Kwa hiyo karibuni. Ambaye ana mchango wowote, naomba kama kawaida yetu tunanyosha mkono ili tuweze kuendelea kwa utaratibu. Karibuni. Karibu Sister Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nanisikia maana nipo kwenye sehemu ambapo hamna internet vizuri.
Okay, tunakusikia.
Amen. Yeah, mi nilichokiona quickly ni kwamba yani kuna tofauti ya mapokeo, yani hao walikuwa bado wanashikilia mapokeo yao wanaona ya maana kuliko mapokeo ya Mungu. Kwa hiyo hapa inadhihirisha kile ambacho tumekizungumza toka tulianza Mathayo kwamba pana ile Ishma, inaitwa Ishma tena, nimeshasahau hata jina lake. Yani walikuwa wameshatoka kwenye neno la Mungu.
Mishna.
Mishna, yeah, thank you. Yeah, ile Mishna na hii na lile neno la Mungu lenyewe. Kwa hiyo wameingiza vitu ambavyo wanaviona muhimu kuliko Mungu. Na kwa hiyo hapa Yesu anajaribu kuwa challenge kama kweli nyinyi mnalishi mna nani, kwa nini sasa hamfanyi hili? Hili ndio neno la Mungu, na hiyo mnayofanya haina umuhimu wa namna hiyo. Kwa hiyo ngoja tu niishie hapo kwa sasa.
Amina, karibu Jenny, then karibu Pamela. Jenny, umejimute.
Shalom wapendwa.
Shalom.
Mimi kuna sitaenda mbali sana na dada Rebeka alivyoelezea hapo. Umeona? Tunaona kuna kitu ambacho hapo tunajifunza mapokeo. Sasa mimi nataka niongelee katika uhalisia tunaoishi sisi. Tunajua Bible ni historia, ilikuwepo na itakuwepo na itaendelea na tunaendelea kuiishi. Umeona, yeye ilikuwa anatekeleza tofauti na sisi na vile vile, lakini inakuwa katika maneno tofauti. Kwa mfano, inakuja katika hiyo hapa Mafarisayo na waandishi wa huko, tunajua ndio walikuwa wanaandika hizo habari, walichanganya habari za Mungu na habari zao, lakini habari zao ndio zilishikwa zaidi kushikwa ile neno la Mungu. Yaani walichanganya, lakini neno la Mungu likawa chini, la kwao likawa juu. Umeona? Kwa hiyo wakaambia hapo waliwaambia nani kuyahalifu mapokeo ya wazee, maana hawanawi mikono wanatoa chakula. Mapokeo ya wazee jamani, hata sisi tuna wazee wetu ambao bado makabila ambayo sio makabila, yani makabila mengi. Let me put it in this way, traditional na culture bado zipo na kanisani bado zinafuatwa. Wale waliokoka uokovu, tukisema wokovu kila mtu anasema nimeokoka, nimeokoka, lakini uokovu ni yule mtu anayefuata roho na kweli. Roho na kweli ni kujikana na kuwakana na wazazi wake. Je, ni wangapi wa Kristo ambao they are very strong wameweza kukana wazee wao? Kwa sababu tunapoongelea wazee ndio yale mapokeo. Kuna watu bado wanacheza ngoma watoto, yale ni mapokeo. Huko aingia kanisani, ikifika muda wa kucheza watoto kule jandoni wanacheza na wale wenyewe, kwa sababu kule kuna vitu vyao vingine wanapewa. Sikukuu zetu zikifika za ndoa zingine tunakabishana kama traditional. Kwa mfano ukiangalia wa Nigeria wako very strict na ni waombaji tunaona makanisani, lakini when it comes for traditional ile wanakabidhiana ile pombe inaitwa sio agogolo sio kitu kitu gani vinafanyika. Kwa hiyo mimi najaribu kulifaa hii Bible ambayo tunaposoma leo, najaribu kulifaa jinsi tunavyoishi sisi nao. Umeona? Kwa hiyo hapa ni swali la kujiuliza, je, tunaweza kuyaacha hayo mapokeo ya wazee ambayo yapo mpaka dakika hii ninavyoongea hivyo. Alafu nakuja katika mstari wa 3 Hapa mimi nimeona onyo. Akaambia mbona nyinyi mnahalifu amri za nani za Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Ni sawa, ni vizuri wao walikuwa wanaona ya kwao yako very, very important, lakini ile ilikuwa ni kwamba anajaribu kuonya au kwa dada Rebecca ametumia neno kama kuwa challenge, lakini ndio vile vile kwamba yani kwamba tunajua kwamba sisi inabidi tufuate neno la Mungu. Umeona? Yaani amri za Mungu ni kubwa kushinda mapokeo. Sasa swali, je, unafuatisha nani katika hiyo ambayo naitoa hapo kama nini hapo kuwafuata kuwafuata, labda niongelee tu kwa haraka haraka hapa. Kuna ile kama yani kero au tuhuma ambao unaona Mafarisayo walipokuja kunini kuja kumuuliza hapo Yesu. Alafu kuna nyingine tena tunaona hapa kama kuna kumwabudu Mungu, wakati huo huo tunashika mafundisho ambayo tayari nimeshaelezea, tunashika maagizo ya wanadamu au ya mizimu au ya tamaduni, ndio humo humo wote. Umeona eh? Tunamheshimu Mungu tu mdomoni, lakini mdomoni sio. Mungu anawahitaji watu watakao mwabudu Mungu kwa kweli na roho, wakiongozwa na neno, kwa sababu hapo tunaona Yesu aliwakumbusha neno hapo kwamba alionyesha ile amri. Umeona eh? Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu na roho na kweli, ngao yetu ni nini au kitu gani tunachokisimamia? Ni neno. Bila neno tutakuwa tunakuja kwa mawazo yetu. Umeona eh? Alafu na nyingine tena hapa mimi nikaona ni wajibu wetu kwenda kinyume na mapokeo, sio yani kwamba tunapokwenda yani kinyume na mapokeo ya wazee. Kuna wengine tunaogopa laana, wengine wanaogopa kwamba kutengwa, lakini ni wajibu sisi, sio wajibu wa Mungu kwamba Mungu ndiye amekupa neno, unasimamia hilo neno, au unakuwa baadhi kuna vitu unaviogopa. Kuna wengine wanaogopa laana, lakini kwenye katika laana ile kuna Methali sijui 22, 26:2. Umeona kwa Mungu atakusimamia. Kwa hiyo sio wajibu wa nani au wa mtu mwingine yeyote, ni sisi wenyewe kuyakana hayo nani tuna yani kukanwa hiyo. Basi na kingine mimi naweza nikasema tu hatupaswi kutishwa na Mafarisayo. Sasa sisi tusiweke Mafarisayo, tuweke tu uweza ni wazee, uweza tulikoolewa, kwa sababu hata tuliweza kutoka kwenu uko vizuri, lakini uliko ulikoolewa kuna mwingine wana compromise kwa ajili ya ndoa. Umeona? Kwa hiyo tusitishwe na mapokeo ya Mafarisayo ambayo mimi nawaweka, yani weza awe wazee au weza huko unakokwenda ulikoolewa au kokote kule ambako they are against na neno la Mungu. Kwa hiyo pale usicompromise ndoa, usicompromise chochote. Wewe mwangalie Mungu wako, Mungu wako atakunyanyua na atakushindia na atakupa kikubwa zaidi ya hicho ambacho wao wamekunani wanachokufanya wewe unataka kucompromise. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba tufuate yani, hatupasi kutishwa na Mafarisayo, kufuata mapokeo yao. Mapokeo yao yabaki vile vile. Kama wao umeolewa umeenda sehemu, ikifika sio Disemba wanafanya nini, sio ikifika Juni sio wanafanya vitu gani, una stand, you not gonna compromise. Kama Mungu anataka kuiokoa ile ndoa ataiokoa, na hata kama Mungu anataka kukutoa huko amezidi mambo mengi, atakuinua viwango vingine vikubwa kabisa, mpaka wale watamuona yule Mungu ndo muabudu, yule Mungu unayemsimamia. Ngoja niishie kwa hapo, barikiwe.
Amina, amina. Okay, Pamela naona sijui na nini network imemtoa, simuoni. Basi karibu Ayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi hapa kuna jambo nimepata kidogo kwamba tunaona mapokeo haya ya wazee yalikuwa yana nguvu sana kushinda amri ya Mungu na neno la Mungu. Tunaangalia hata kwenye maisha ya kawaida au katika dini zetu pia. Unakuta dini zingine zinakuaga na sheria zao ambazo wanaziweka, ambazo hizo sheria zinamzuia sana wakati mwingine Roho wa Mungu hata kutembea nasi au kutusaidia katika kulishika neno la Mungu. Nasemea kwa mfano kwenye dini niliyokuwepo, wakuta ina sheria zake. Kuna sheria za Mungu na pia kuna sheria za dini hiyo. Kwa kuta labda sheria ya dini inasema labda unapofanya kazi siku ambayo ni ya kuabudu, unatakiwa zile pesa unazopata umezopata kwenye ile siku umeenda kufanya kazi na kati ya siku ya kwenda kuabudu uzichukue na kuzipeleka kanisani. Kwa kuta tunaweza tukafata maagizo yale ya dini au tukafata maagizo yale ya mapokeo labda ya wazee, kwa kuta tunaasi sheria ya Mungu bila hata kujua, na tunapokuwa tunazipa nafasi zile yale mapokeo ya dini au tunazipa nafasi zile mila za wazee, Roho wa Mungu hawezi kufanya kazi na sisi.
Roho wa Mungu hawezi kuturekebisha vile anavyotaka yeye. Hatuwezi kwanza hata tukamsikia, kwa sababu yale maagizo, yale mapokeo na yale mamila labda ya wazee wakuta yana shape mind yetu kiasi kwamba shetani pia anapata mlango wa sisi kututumia, na tunapopata mlango wa kututumia na sisi, Roho wa Mungu pia ana break. Na ukuta hata katika hilo dini labda ukuta hata kabisa roho hayupo pale. Kwa sababu gani? Yale mapokeo ya dini, yale mapokeo ya waanzilishi wa dini hiyo yamemnyima kabisa nafasi Roho Mtakatifu, amemfukuza. Kwa kuta labda kwa sababu yale mapokeo tunaweza pia tukawahukumu wengine kama hapo Mafarisayo tunaowaona. Yale mapokeo ya wazee wao hayakuwa mabaya, kunawa mikono ilikuwa ni jambo zuri kabla ya kula. Kwa kuta tunachukua yale mapokeo labda ya dini, tunachukua yale labda yale maagizo ya mila, ukuta tunahukumu wengine. Sasa tunapohukumu wengine pia Mungu anatugeukia. Je, nyie mnaweza kuwahukumu hawa? Je, nyie mmeshajiangalia katika sheria zangu, mmevunja amri gani? Mmevunja sheria gani? Kwa kuta labda kwenye mapokeo ya dini ukuta hata watu wengine wanafukuzwa kwa sababu hiyo. Sababu nakumbuka baada ya kupokea baada ya kuokoka na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, cha kwanza dili na zile sheria za dini zangu, kwa sababu sheria za dini zangu zilikuwa zina mapokeo yale tulirithishwa kwenye dini, yaituzuia kabisa kusikiliza wahubiri wengine ambao hawatoki kwenye dini yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaona wale ni watu wa mataifa, na wakati wale pia wametumwa na Mungu, wana roho wa Mungu ndani yao. Kwa kuta inatuzuia vitu vingi, inatuzuia Mungu asitembee na sisi kwa sababu yao mapokeo. Kwa kuta labda nilivyorudi kanisani pia, kwa sababu nimeshapata kitu kingine kutoka huko. Kwa kuta nipo kileta kanisani labda ili na tuinuke na sisi, labda tuwe na sisi roho aanze kututumia ili tuone labda utukufu wa Mungu unaonekana katika dini yetu. Kwa kuta walini block kwa sababu yale mapokeo, kwa sababu nilienda kabisa kinyume na mapokeo ya dini hiyo yangu. Kwa kuta lazima tuwe makini. Je, hizi sheria za dini yangu, hizi sheria na mapokeo ya wazee, je, yanaendana na neno la Mungu? Na hata kama inaweza ikawa yanaendana na neno la Mungu, kwa sababu imeandikwa, andiko huua lakini roho huisha. Kwa kuta maandiko mengine pia, kama roho wa Mungu hajavuvia hayo maandiko, yanaweza hata yakaua au yanaweza hata yakatufanya tuweze kuhukumu watu wengine, kama vile Yesu walivyomletea yule mwanamke mzinzi. Sheria ya Mungu, sheria ya Musa ilikuwa inasemaje? Mwana akikamatwa mzinzi apigwe mawe mpaka afanye mpaka afe. Kwa kuta sheria, neno lingine pia lazima tuliangalie, lazima tuulize hekima ya Roho Mtakatifu. Lazima, ndio maana Yesu alivyoletewa yule mwanamke, kwa sababu ndani yake ilikuwa ndio neno lenyewe, ndani yake Roho Mtakatifu kuwa kuna rehema. Kwa kuta akamrehemu yule mwanamke, akaacha kufuata ile sheria ambayo ilikuwa inamtaka yule mwanamke afe, akapata kupata rehema. Kwa tuangalie maandiko tunayoyaangalia, maandiko tunayosoma pia tuwe tunamuomba Roho wa Mungu aweze kutusaidia. Na pia kuna kuta kuna wahubiri wengine labda wana makanisa yao, kwa labda kuta labda wenyewe labda Roho wa Mungu amewaambia kitu fulani, labda Roho wa Mungu amekwambia labda funga siku 3 ili kwa ajili ya hilo jambo unaomba, funga siku 3. Kwa hiyo kuta wengine wanachukua yale nani sio mapokeo, wanachukua labda ile ufunuo ambao Roho Mtakatifu amemwambia, kwa kuta naye anasambaza, inakuwa kama ni sheria. Maana kuna mahali nimesikia pia kuna makanisa mengine, ili uwe memba wa kanisa hilo lazima ufunge siku 40 kavu au unywe tu maji, ufunge siku 40. Kwa kuta zile sheria labda nani Roho Mungu ametufunulia kitu fulani, sio lazima hicho amekufunulia basi kiweki kifanye kazi kwa mtu mwingine. Labda amekuambia siku 3 ufunge, labda akwambia uombe tu asubuhi, labda usichukue kile jambo amekuambia Roho Mtakatifu basi uliweke pia na mtu mwingine alifanye hivyo hivyo. Kwa Roho wa Mungu ni individual, kwa lazima tuwe tunamsikia yeye, lazima tusikie na pia tupime neno tunalolisikia, na pia tupime hayo masheria ya wazee na nini, ili tumpendeze Mungu. Kinachofaa tu ni kumpendeza Mungu. Asante.
Amina, amina, ubarikiwe. Karibu dada Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana kwa mchango wenu. Asante Ayua, hilo neno ulolisema kwa kweli Makanisa mengi sasa hivi, ndio maana unaona kuna makanisa na makanisa kwa sababu tu ya hizi traditions au laws zinazokuwa passed on, kwa sababu kila kanisa inafikiria kwamba lenyewe ndio liko sawa na inakuwa na utaratibu na mipango ambayo sio mipango ya Mungu. Pointi yangu tu ya kuongezea ni ile kwenye mstari wa 8, ule ambao kwanza mstari huu unaniogopesha sana. Kwa sababu gani? Unasema yani kwamba watu they draw near to me with their mouth and lakini in their heart they say something else. Najifikiria saa zingine tunakuwa katika maombi, kwa mfano unaomba mbele ya Bwana kwa maneno, unayataja maneno mengi, lakini ndani ya roho yako unafikiria something else. Kwa hiyo hii ni warning kwamba tunaweza tukawa tunajidanganya wenyewe kwamba naomba sio nafanya nini, kumbe we are just talking with our mouth, lakini within our hearts is something else. Kwa hiyo hii ni kitu cha kuzingatia na kujitafakari a lot of times. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina. Sijui kama Pamela ameweza kurudi, simuoni. Anyway, na mimi nataka kuongezea tu hapo kwa kusema kwamba ukisoma Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 18, kutokana na hayo alikuwa anasema dada Ayua sana, au yale ambayo Jeni alikuwa anasema kwamba unaweza ukaenda ukawa sehemu au kwenye family alafu ukakuta kuna vitu ambavyo wanavifanya kinyume ambavyo wewe unakuwa umeshajua au nafsi au roho inakushuhudia kwamba this is wrong. Sasa hapo ndipo ilipotokea tatizo kwamba huu mstari ulipokuja unaosema kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao asema Bwana, yeah? Ikaleta tatizo. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao aidha wanapenda ni dini au ni majina ambako Mungu amewakuta, knowing kabisa kwamba tukianza kwanza Mungu haangalii dini yoyote na Yesu hakuja kuleta dini, lakini unaweza ukakuta kule ambako upo, whether ni dini au ni group yoyote ambayo inamtafuta Mungu, wakawa na mapokeo ambayo ni tofauti. Sasa ukitaka kukaa kama alivyosema Ayua, we upeleke ya kwako ambayo labda umejifunza sehemu nyingine, haitawaka. Na ndio maana ukiendelea kusoma kwenye huko wa Korinto inakwambia ni tokeni kati yao mkatengwe nao, ili Mungu awe baba yetu, tuwe watoto wake na atuongoze yeye. Kwa hiyo ndio maana unakuta ilipokujaga mwanzo sasa mambo ya kuanza dini zilivyokuja, maanake niseme na ulokole nao sijui unaitwa ni dini, lakini mimi nasema Mungu haangalii dini. Watu walivyoanza kuokoka, ikawa wakitoka sasa labda kwenye dini zingine zingine wanakwenda kwenye kuwa wameokoka, walikuwa wanakasirikiwa au walikuwa wanatengwa, wanaonekana kwamba wamekuwa against. Lakini hapa tunachojifunza ni kwamba there are certain things we cannot continue to do tukiwa huko ambako tulikuwa, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo, na ndio maana inapokuwa inakuja kwenye family inakuwa more complicated, kwa sababu kuna vitu vingine unakuta out of fear watu wanavifanya, kwamba unafika unaambiwa sisi kwetu every December labda lazima damu imwagike, yeah? Siwezi kujua kwamba huwa kuna vitu gani, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kama ni vya tradition. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanasema kwamba mimi sifanyi, lakini labda nitatuma hela, nitafanya nini. In one way or the other unakuwa umeungana na ile kitu ambayo imefanyika, ambako unakuja kujikuta ndio umpendezi Mungu. Kwa hiyo tuwe careful na sana sana tuongozwe na Roho. Basi kabla sijamkaribisha tena Ima kuendelea, naona Jeni umenyosha tena. Karibu.
Mi nataka ni something imenijia nao, yani nilikuwa nasemaje katika hii ambayo mapokeo ya wazee ambao tunaona wengine wanakuwaga wakali, lakini tukisoma hivi juu juu tunaweza kukuta tu kwamba kuna yani wao kuna vitu waliviweka sheria zao wao ndani ya Mungu, lakini ukiangalia kwa sisi tunaoishi hapa utakuta wazee wetu wanakuwa wakali kwa sababu pale wanajua kuna miungu miwili, kuna Mungu wa tunayemwabudu na Mungu wao. Kwa hiyo wanapokuwaga wakali wanajua unaenda kuleta kitu kingine ambacho kinaleta nini? Kinaleta kinzani katika Mungu wao.
Kinaharibu.
Na ndio maana hata ukirudi nyuma kwa wakati wa mama zetu wanaolewa au bibi zetu walikuwa hawataki kabila lolote, walikuwa wanataka huyu ni kabila gani. Walikuwa wanajua mtu mwingine akija ndani ya ile himaya analeta vitu tofauti. Kwa hiyo tusiangalie tu kwa Mafarisayo kama kwa kuna uandishi au waliongeza vitu vyao, lakini as we are talking now, hata haya makanisa kuna mengine makanisa mengine wameweka tu msalaba pale mbele, lakini ndani kuna miungu ambayo iko mle. Umeona? Kwa hiyo hata anapokuwa nani, tukiachana na sheria kama Daiyo alivyosema, lakini kuna wengine wanakuwa wakali, wao wameleta mapokeo makali kutokana hata na ile miungu walioiweka pale. Sio kila sehemu ambao wanasema Bwana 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 yupo, hapana. Kuna wengine wameenda yani mbali zaidi, wakatafuta miungu kwa ajili ya miujiza.
Hilo tu nitaka niongezee. Bariki.
Amen. Ubarikiwe sana. Haya basi, tukukaribishe dada Ima uweze kuendelea.
Asanteni sana sisi kwa michango yenu mizuri. I apologize, niko sehemu ambayo nikao, kwa hiyo lakini Mungu ni mwema, I'm sure. Inasema imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutabarikiwa. Asanteni sana kwa michango yenu mizuri wote, ambayo kusema ukweli, yani mmenifanya nione kwamba yani sina cha kuongezea, kwa sababu na nimefurahi kwamba Mungu ameweza kuwatumia kwamba kutumia mifano yetu hai ambayo tunaishi nayo sasa hivi kuhusu familia zetu na makanisa yetu na mila zetu, na hatukukaa tu kuwalaumu Mafarisayo. Kwa hiyo ya wote imeelezea vizuri kwamba katika hii sehemu ya Mathayo 15:15 1-9 ilikuwa inaongelea vitu vikubwa vitatu: habari za mila, desturi, jadi, mazoea, you name it, zote hizo ni sawa na sheria au ya mapokeo ya wazee ambavyo vinapingana na amri za Mungu. Lakini pia kulikuwa kuna habari ya udini au uhalali au kujihesabia haki. Kwa hiyo naomba tu niongezee kidogo kwenye hiyo habari ya mila kwamba wote wameongelea vizuri na tunajua kabisa kwamba hizi habari za uoshaji wa mikono hawa Mafarisayo ni waliongezea kwenye Mishna yao, kwa sababu tunakumbuka kwamba kama umewahi kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, tunaona kule Mungu alivyomtuma Musa akawa ameintroduce vitu mbalimbali kuhusu sadaka, sadaka za kuteketeza, sadaka kwa ajili ya vitu mbalimbali, jinsi ya kujitakasa na dhambi, jinsi ya kujitakasa ukiwa na magonjwa fulani ambayo yalikuwa wakati huo yalikuwa yanaonekana kwamba ukiwa na huo ugonjwa wewe ni kama vile umejitia unajisi, lakini pia ilikuwa ni sadaka mbalimbali na utakaso wa kujiweka wakfu kabla ya kwenda mbele za Mungu. The whole point, the whole idea ambayo Mungu alikuwa anajaribu kuwafundisha wana wa Israeli ni kwamba alikuwa anajaribu kuwafundisha tofauti kati ya utakatifu na kutokuwa mtakatifu, na pia alikuwa anataka kucommunicate kwao kwamba yeye Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunamwendea hatuwezi tu kumwendea anyhow, inabidi tujitakase ili tuweze kwenda tuwe watakatifu kwenda mbele zake. Kwa hiyo tunaona ukienda kuangalia kwa mfano kwenye Marko 7:2-13, sidhani kama kuna muda wa kusoma, nilikuwa nimepanga tusome, lakini naona muda umeenda sana, lakini inaelezea the same story, lakini yenyewe imeelezea kidogo about yani ni jinsi gani wale walivyoenda more kuhusiana na ile habari ya kuosha mikono, kuosha masufuria na kuosha mikono. So ile haikuwa sio maagizo ambayo Mungu alikuwa amewapa, walienda wakajiongezea vya kwao, ambazo naamini kwamba mpaka leo kuna baadhi ya hivyo vitu ambavyo Wayahudi wanaendelea navyo, lakini hizo zote zilikuwa ni mapokeo ya wazee. Sasa naomba nisome scripture kutoka Wakolosai 2 mstari wa 16 mpaka 17 ambao unasema, yani yote hii najua kwamba hivi vitu vyote wakati huo vinafanyika Mungu aviruhusu, lakini ile ilikuwa ni kama kivuli ambayo tunajua sasa kwa sasa hivi yani Yesu alikuja kuikamilisha ile. Wakolosai 2 inasema, kwa hiyo mtu asiwahukumu nyinyi kuhusu vyakula au vinywaji au kuhusu kuadhimisha sikukuu za dini au sikukuu za mwezi, maandamano au siku ya Sabato. Hizi zilikuwa kivuli cha mambo ambayo yangekuja, lakini ile iliyo halisi imo ndani ya Kristo Yesu. Unaona, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa huko Mungu aviruhusu katika Agano la Kale, ambavyo alivyokuja Agano Jipya vilikuwa vimekamilika, kwamba sisi hatuhitaji tena kutoa sadaka, hatuhitaji tena kujisafisha mikono ili tuwe watakatifu. Tutaenda kusoma huko mbele tunapoenda kusoma kuanzia Mathayo 10. Kwa hiyo nilikuwa tunataka kuibring hiyo hapo kusema kwamba hivyo vitu vilikuwa vinafanywa, lakini wenyewe wakajiongezea vya kwao. Lakini pia habari zaidi ya tradition, nilikuwa nataka kuongea kuhusu amri ya Mungu, amri za Mungu ambazo pia wadada wengi mmeongelea, na nashukuru Mungu kwa ajili ya mafunuo yenu. Ni hiyo issue ambayo Mungu alitoa mfano mmoja wa amri ya Mungu ambayo hayo mapokeo ya wazee yalikuwa yani kama vile wameongezea ya kwao. Tunajua kwamba amri ya 5 imeelezewa katika Kumbukumbu la Torati 5:16 na imeelezewa pia katika Kutoka 15 ambazo zote inabidi inakuwa inaheshimu baba yao, kwa maana Mungu wako asole kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii ilikuwa ni katika hiyo amri ya 5 katika Kutoka katika Kumbukumbu la Torati 5:16. Unaona, lakini pia Kwa mfano nimesema hiyo scripture kutoka kwenye Wakolosai ambayo ilikuwa inatuambia kwamba vile vitu vya kuosha, sijui ule chakula hiki usile chakula hichi, ile ilikuwa ni kivuli. Lakini tunapokuja kwenye amri za Mungu, hasa katika hii amri ya kuwaheshimu baba na mama, tunaona pia imerudiwa katika Waefeso 2:6-3, lakini pia imerudiwa pia katika Mathayo 9, Mathayo 19:19. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho ni amri ya Mungu ambayo ni lazima tuifanye. Lakini ukienda kusoma katika ile Marko 7:2-13, utaona ni jinsi gani ambayo kwamba walivyoenda kuibadilisha ile sheria kwa sababu tu walikuwa kwamba hawataki kwa ajili ya mapenzi yao na pesa, wakawa hawataki kuwasaidia wazazi wao. By the way, Bible inavyosema kwamba tuwaheshimu wazazi ni pamoja na kuwatunza, sio tu kuwaheshimu ile kwamba respect baba na mama, lakini pia kuwaangalia hasa wanapokuwa wazee. Amen. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba walivyoenda kujiongeza, kwa sababu hawakuwa wanataka kuwatumia pesa zao kuwasaidia wazazi wao, wakaenda kuongeza hiyo sheria kusema kwamba watakaposema kwamba wameiweka ile pesa pembeni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo na wazazi walikuwa wakisikia hivyo wanajua kwamba wenyewe walikuwa wanaita kobani, kwamba akishasema tu kwamba siwezi kukusaidia wewe kwa sababu hii pesa yangu ni kobani, kwa hiyo mzazi anajua kabisa hana chake hapo. Lakini hiyo pia halikuwa neno, kama hivyo wengi mmeshasema kwamba inabidi tufate neno na sio Mishna na sio mapokeo ya wazee. Kwa hiyo ulikuwa tu ni mfano ambao nilikuwa nimependa kuongezea ambao hauko mbali na jinsi mlivyokuwa mmeelezea. Naomba pia nigusie kidogo kuhusu habari za udini hapo, huo utabiri wa Nabii Isaya ambao Bwana Yesu alikuwa ameongelea kuhusu udini na uhalali, ni kwamba wote mmeongelea vizuri kuhusu hayo mapokeo ya makanisa ambayo inabidi ufanye ritual fulani, ufanye matendo fulani, wewe ndio unaonekana mtakatifu, wewe ndio unaonekana una uhalali wa kuingia kanisani au kubarikiwa. Lakini Mungu anatuambia kwamba yeye Mungu anaangalia moyo, hataki yule mtu ambaye anamheshimu au kumwabudu kwa midomo tu au naongezea kwa matendo, lakini mioyo yetu inakuwa iko mbali na Mungu. Tukienda yani basically hapo nilichojifunza ni kwamba Mungu anahitaji mioyo yetu ambayo tunajua moyo ni heart na heart ni spirit. Na inapokuwa heart inaongelewa katika Biblia inaelezea mambo ya kiroho na sio mambo ya kimwili na nyama. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda, ameshaongelea kwamba kwa mfano Sister Kanana amesema tunaenda kwenye prayers lakini our spirit is not there. Tupo tu tunaongea maneno lakini our spirit is there. Inabidi tuwe careful kwamba tuwe na ule uhusiano na Mungu kupitia imani yetu, na tuwe more kwenye spiritual, kwa sababu hata wakati ule yale zile sheria walizokuwa wamepewa za utakaso na all that, Mungu alikuwa ana communicate kwao kwamba ilikuwa yani ile kujitakasa kiroho, lakini wenyewe wakawa wameichukulia ki physical zaidi, ndio maana wakaishia tu kwenye kuosha mikono na kiasi cha maji and so forth. Kwa hiyo hata sisi hapa leo tunajifunza kwamba hata katika Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24 unasema, lakini wakati unakuja tena umekwisha timia, ambapo wale wanaoabudu inavyostahili watamwabudu Baba katika roho na kweli, ambapo wengi mmeshaisema hiyo. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba kuongezea hiyo kabla ya kuendelea tena. Amen.
Amen, amen.
Amen. Basi hakuna mtu wa kuongezea kwenye huyo mstari wa kwanza mpaka 9. Naomba Sister Joyce uendelee na mstari wa Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka 20 tafadhali.
Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni, waacheni, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. 15. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? 18. Bali kitokavyo kinywani, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, nayo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. 20. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi, lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hilo ndio neno la Bwana. Kwa hiyo mwenye kuchangia tena, naomba mnyooshe mikono tuendelee. Karibuni.
Amen. Karibuni kwa michango, sisters.
Hakuna mwenye point? Amina. Basi karibu Ima, uendelee.
Okay, asanteni, asanteni sana.
Ima,
Hapo ni kama kwa kusema karibu.
asante, nilikuwa na nani, okay.
Mm.
Nita nani tu hapa kwa upande wangu ni kama hata hapo Yesu mwenyewe kakiongelea zaidi hapo mwanafunzi wake walivyokuwa wanamuuliza kuhusu mambo yani kitokacho na kiingiacho na unajisi. Kwa hiyo mi naona hapa ni kama somo kubwa sana limebeba katika swala la moyo wetu ambao ndio kama ulivyosema is spiritual hapa.
Mhm.
Na mimi naona yani neno la Mungu au wokovu kukuingia moyoni, yani unakuwa hauna haja ya kuambiwa kitu gani, kwa sababu unakuwa una neno, umeona?
Mm.
Na neno ndilo ukaa pale, ndio nuru, ndio taa, ndio kila kitu. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi havihitaji mtu kukuweka kikao. Most of the time unajiweka kikao wewe mwenyewe. For example, unaweza ukajua kabisa sehemu yenye hasira, wivu, Mungu akae. Kwa hiyo unaanza kupambana wewe mwenyewe, jamani, ngoja nijaribu kupunguza hivi vitu. Na kuna vingine havitoki kwa sababu kuna dhambi za asili. Dhambi za asili ambazo unamtegemea Mungu. Kwa dhambi za asili zinakuwa zina mapandikizo ya mizimu na mashetani na makorokoro yote. Kwa mfano kama natoa mfano uzinzi, unywaji ambao sio wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo pale kuna vile vitu vinatoka kwa maombi, yani ukimwomba Mungu, yani kikao chako between wewe na Mungu. Mungu na tabia hizi na hizi na hizi, mimi sifanye nini, siziwezi. Kwa hiyo ni Mungu anapambana katika kutoa ile nini, lile tatizo. Na hata kama tunaposoma hii mapando ambayo sio kwa baba atang'olewa, mapando yako wapi? Mapando yako moyoni. Umeona? Kwa hiyo Mungu anaanza kutoa, yani kwamba Mungu anakutengeneza moyoni umjue yeye, na Mungu anakutengeneza moyoni wewe uwe na kikao na yeye. Hata tukiangalia hii dini ni kwamba is about individual between wewe na Mungu. Kwa sababu hata hapa sasa hivi tuko kwenye Bible study tumekusanyika, lakini the relationship between his God ina differ. Mwingine kwa mimi na leo Jumamosi ikifika mpaka Jumamosi nyingine kuna mwingine anakuwa hivyo, kwa hiyo ina differ. Na hata Mungu anapokuwa anadili na watu ina differ vile vile. Kwa hiyo sasa Mungu hata kama anavyotutengeneza, atutengenezi kwa ujumla kwamba lile neno lako unavyolipanda, unavyosikiza mahubiri, unavyotaka kuwa na kile kiu chake, unavyotaka kushibishwa, kwa hiyo unakuta anakujaza lile neno. Anapokujaza lile neno, na Mungu ataendelea kutoa yale mapando ambayo sio ya kwake yeye, ambayo anajua haya mapando yamepandwa, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu amekumba yote kwa umezaliwa, kuna kitu amekipanda, na shetani naye anakuja anapanda vyake. Kwa hiyo nakuta sasa mapando ambayo sio ya kwake yeye, Mungu anafanya nini? Anayatoa. Mimi ndo nimeona hapo. Na kingine tena mimi nilichoona hapo, tunapoongelea ndani, ndani na yenyewe ni fikra au tafakari, na yenyewe fikra ndio inatuongoza sisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata wewe tukisema hivi kama hivyo, kuna mtu mmoja hapa nani, si dada Ayua ametoa mfano wa makanisa. Kuna makanisa mengine yani samani kama Mungu nitaomba toba tu, yani jinsi wanapopokea yale mapokeo ni zile fikra zao zinavyokwenda, unakuta kama dusu wanakuwa kama msukule. Umeona kwamba hawapindi, yani walichoambiwa ndio kile kile, hawana muda wa kujiweka kikao chenyewe, yani wenyewe na Mungu wao, walichoambiwa kule ndio wametoka nao. Kwa zile fikra zao ndivyo zinavyowatuma jinsi, yani jinsi ya kudili na labda uokovu au neno la Mungu walilonalo wao. Kwa hiyo hapa mimi nimeongelea katika pointi, yani pointi mbili kuu, yani ambazo zimejaa katika moyo. Moyo Mungu anaupanda vitu vyake, na Mungu vile vile anatoa nani yasiyopanda wao. Na mstari wa 14 wanaposema hivi, waacheni hao viongozi vipofu. Umeona hii, mimi nikichukulia viongozi vipofu wamejaa wazee wa mila, viongozi vipofu hao, kwa sababu unapokuwa unafuatisha vile vitu na ndio unavotoka navyo, ambao unaweza kama mchanganyo. Kuna madhehebu, kwa sababu tusiseme dini, baki dini tunasema wote ni Wakristo, lakini ndani ya Ukristo ndio kuna madhehebu.
Umeona? Kuna madhehebu, kuna siku moja nilikuwa naangalia, ilikuwa wa Nigeria, kuna church ambayo inaitwa yani half Christian half Muslim. Umeona? Kwa hiyo humo ndani wamechanganya. Kwa hiyo sasa yule kiongozi kipofu anapowapa wale mafunzo ya kipofu, unaondoka pale watu wanaingia na shimoni. Kwa hiyo tusiangalie tu kama ni wa Mafarisayo, tusiangalie tu tunavyo tunaishi navyo. Na ndio maana jaribu kupata neno la Mungu ili hata kiongozi kipofu anapokuja ni rahisi kumgundua na mwongozo wake mwenyewe. Na ndio maana hata ukikuta kuna wokovu wengine, kuna dada mmoja yeye unakuta kwamba alifiwa na mamake, yani alizika usiku akapanda ndege akaondoka. Hakuweza kukaa kwa sababu wazee wa mila wasingemwacha hivi hivi. Lakini tayari alishagundua kuna fanya nini? Kuna viongozi vipofu. Kwa hiyo mimi nimebase katika maisha yetu ambayo tunaishi daily. Daily, kwa sababu tunapoingia makanisani, tunapoingia sehemu yoyote, Roho wa Mungu atuongoze na sisi wenyewe tuna macho ya rohoni. Tuweze macho ya rohoni, tuweze kugundua hapa nilipo sio sehemu sahihi kutokana na kiongozi anaye nini? Anayefundisha anaye.
Anayeongoza.
Na kingine tena, tusijali sana kinachotuingia kama hapa Yesu ameshaelezea zaidi. Sisi tuendelee kujaza neno la Mungu, tuendelee kujaza neno la Mungu, tuendelee kutafuta uso wa Mungu, tuendelee kutafuta uso wa Mungu. Na kingine tena tu Mungu atujalie tuwe na ile roho ya ambayo kila siku naiongeleaga hiki, roho ya mafunuo, roho ya maarifa, roho ya hekima. Kwa sababu tukiwa na hizi roho tatu, kuna vitu vingi sana tutakuwa daily tutakuwa tunapambana navyo kwenye kuvigundua na kuvinini na kudili nayo. Na hiyo masuala kama najis mimi naona jamani, najisi imekaa katika sehemu nyingi, na sasa hivi kwa dunia sasa hivi jamani, najisi imejaa, sio chochote hii mambo ya kula kilichoingia, najisi sasa hivi imejaa. Ukiangalia kwa mfano, kuna wanasemaga is not nice kuona utupu wa mtu, lakini sasa hivi unaona ukijaribu kuingia sehemu fulani, yani wa utupu ndio umejaa. Sometimes vitu tunavyoongea tunajinajisi, najisi ipo, lakini Mungu ametupa hii hali ya toba, na najisi hatuwezi kuikimbia kwa dunia tunaishi sasa hivi. We can try our best, lakini kuna vile vitu ambavyo umeingia sehemu fulani unakuta na matangazo yanakuja, unakuta kuna vitu vingine vinakuja, umeona. Lakini Mungu bado katupa ile roho ya toba na kutupa mwongozo wa kujua najisi ni nini.
Amen.
Kwa niachie hapo nimuingize mwingine tena.
Amen.
Amen. Karibu Victoria, then atakuja Darazia, then dada Ayua.
Amen.
Kwa sababu ya muda wetu naona tumekwenda sana. Kwa hiyo ukiona kama kuna point mwingine ameshaiongea, please naomba usiirudie. Okay, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Yani pointi zangu mimi ni kuongelea kuhusu moyo, kwamba issues za life huwa zina dwell katika moyo, na kuna scripture tatu ambazo nataka niongee kusupport hiyo, especially hiyo nani ya mwisho, nani mstari wa mwisho hapo alipoongelea mambo ya moyo, kwamba siku zote unajua wanasema Mungu ndo anaona moyo. Sisi tunaongea tu, tunatenda, sometimes tunaweza tukajifanya wema, tunaweza tukafanya vitu, lakini Mungu ndo anaona deep down mioyo yetu ilivyo, si ndio? Eh? Lakini katika kuongelea hayo mambo ya moyo kuna Mathayo 12 mstari wa 34. Sometimes mtu una pretend, unasema mimi ndo nilivyo, niko. Mungu mwenyewe aonaye moyo anasema kwamba out of abundance of heart the mouth will speak. No matter how you pretend, siku moja hicho kilichoko katika moyo wako kitatoka mdomoni. Ndio hiyo scripture inavyotuambia.
Yes.
Umeona eh? Alafu kitu kingine pia, kwa sababu issue za life na kila kitu zinadua katika moyo, Proverb 4 mstari wa 23 unasema kwamba keep your heart with all diligence for out of spring of issues of life, si ndio? Vitu vyovyote vile ambavyo unaweza hata vina dwell moyoni, na hiyo scripture ya Matthew niliyoisoma before, na katika kupretend katika nini, lakini siku moja mdomo utafunguka, kilichoko tumboni kitatoka tu, si ndio eh? Lakini tunamwona Daudi. Daudi ndio maana alikuwa ni mpenzi wa Mungu. Mungu ndo maana alikuwa amesema huyu ndo mtu wangu. Kwa sababu gani? Alipokuwa akimkosea Mungu, hata kama mahali ambapo watu hawajaona, alikuwa anajua jinsi ya kwenda kufanyaje, kuomba repentance, kuomba yani msamaha mbele za Mungu. Kwa hiyo Zaburi ya 51 mstari wa 10, yani akusema tu kwamba nisafishe moyo, alisema kitu ambacho huwa kinanibariki, anasema create in me a clean heart. Umeona?
Hallelujah.
Create in me a clean, yani moyo wangu, yani uniumbie moyo mpya, si ndio? And renew steadfast spirit within me. Amen. Ngoja niache na wengine waendelee. Amin.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Karibu Darazia.
Asante. Well, na mimi ni strangely hiyo scripture aliyosema Bishop kwamba from the abundance of the heart the mouth speaks, na mimi ndio scripture yangu nilikuwa nataka kuisema. Kwa hivyo kitu ambacho mimi ninachojifunza hapa ni kwamba Mungu anatufundisha umuhimu wa kuto ku emphasize kwenye vitu vya physical, lakini vitu vya moyoni. Kwa hapa kingine mimi ninachokiona ni kwamba anasema kitu tunachoingiza moyoni mwetu ni muhimu zaidi, kwa sababu hata haya mapokeo unapoyachukua, unapoyaweka ndani na yanapotoka, ndio maana yanatoka na hukumu, yanatoka na mambo magumu ambayo dini zinatumia kuweza kuwaoppress watu. Lakini hapa Mungu ana emphasize kwamba kwenye mioyo yetu tumjaze Mungu. Unapomjaza Mungu, unapojaza neno la Mungu, kitakutoka kitu kizuri, na ndani mwako kama Bible inavyosema kwamba from, yani rivers of life will flow out of your heart. Kwa hivyo ninachojifunza ni kwamba tumjaze Mungu, kwa sababu tunapojaza maneno ya Mungu, tunapomjaza Mungu ndani, hata tukipewa hayo matokeo ambayo mapokeo ambayo yanakuja yataweza kutoka.
Amen.
Ndio kuna ule mstari ambao unasema kwamba chochote huu mstari ambao unasema lakini kila mmea, verse 13, lakini kila mmea ambao Baba yangu aliye mbinguni hakupanda utang'olewa. Na pale anapoongelea vipofu kwamba yani ni watu wanaowalead watu wenyewe ni vipofu, neno lenyewe ni baya, kwa hivyo wanazidi kuwapoteza watu. Kwa hivyo mimi ni najifunza kuemphasize kumjua Mungu. Unapomjua Mungu hutalishwa makapi, utajua kwamba haya ni matango mwitu, na unapomjaza Mungu ndani ya moyo wako, haya mambo mengine yakija automatically yatatoka out na hayataweza kuingia, kwa sababu ndani mwako kutakuwa kumejaa moto, kumejaa na neno. Roho Mtakatifu tu atakuwa anapangua. Kwa hivyo amen.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana Daravia. Karibu Ayua. Umejimute.
Bwana Yesu asifiwe. Mi pointi zangu wengine walikuwa wameshazisema.
Amina, amina.
Asante.
Amina. Basi karibu Ima.
Asanteni sana sisters kwa michango yenu mizuri sana sana sana. Yeah, mmeongelea vyote na some scriptures ambazo nilikuwa nimeandaa pia mmeziongelea. So basically hapo kama inavyosema kwamba ndio hiyo tunaongelea habari za moyo, habari za heart ambazo kwamba ndo tunaambiwa kwamba huko ndiko nini ndo kinani, kitu kinachotoka moyoni ndicho kinachotoa unajisi na sio vitu vinavyoingia. With that nilikuwa nataka kusema kwamba ukija kuangalia hivyo vitu vyote vinavyomnajisi mtu, hizo zote ni zile dhambi ambazo nyingi ambazo ziko katika zile amri 10 za Mungu ambazo Mungu alisema usifanye hivi, usiue, usiibe, ambacho yani kitu nilichokuja kujifunza ni kwamba Mungu hakuweka zile amri za kuu za Mungu ili atutriki au ili atuguse. Hapana, aliziweka pale kwa sababu Mungu anatujua, Yesu ndo ametuumba ili sisi daily tuweze kuwa tunafanya nini, tuna address hizo issue. Na kwa sisi wenyewe hatuwezi, kwa sababu ukija kuangalia hizo issue zote ni issue za flesh, issue za mwili, na ambazo tunajua kabisa kwamba siku zote sisi ni spirit ambazo tunakaa ndani ya flesh, na flesh na spirit zote waga zinafanya nini? Zinakingana, si ndio? Kwa hiyo sasa, yani hapa ndo inapo ile kuja ishu ya wokovu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa nguvu zetu wenyewe hakuna kitu tutakachoweza kufanya kuweza kujisafisha au kuweza kujitakasa, na ndio maana katika David, katika hiyo scripture Sister Vicky aliyoiongelea ya 51, kwanza kabisa katika mstari wa 5, Zaburi ya 51 mstari wa 5 inasema, hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba ndani ya mama yangu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba sisi wote tulizaliwa tuna dhambi ya asili tangu pale ile siku Adam alipo na hao walivyotenda ile nani dhambi pale garden, kwamba wote tunazaliwa na hiyo dhambi. Kwa hiyo hata ukifanya nini, hata ujiosheje, ile dhambi haitoki. Kwa hiyo ndo maana Yesu akamtoa, na ndo maana Mungu akamtoa mwanae wa pekee ili aje atufie msalabani ili sisi tuweze kupata huo msamaha wa dhambi. Kwa hiyo hapa kitu kinachoweza kututoa sisi kututoa katika hiyo dhambi ni wokovu. Pale tu tunapokuwa tunamkubali kwamba Yesu ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndio zeni tunakuwa tumepata huo msamaha wa dhambi ambao sasa tunakuwa tumesamehewa ile dhambi ya asili, lakini unfortunately bado sisi tunaendelea kuishi duniani, bado tunaendelea kuishi kwenye ile flesh ambayo kuna zile tamaa za kufanya hivyo hizo dhambi zote ambazo zitatutia unajisi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ambacho nimejifunza wakati nasoma hii mistari ni kuendelea kufanya kama David alivyofanya kila siku, kuendelea kuwa kwenye toba, kila siku kuendelea kupray na katika Zaburi ya 51 mstari wa 16 inasema kabisa, wewe Bwana hupendezwi na dhabihu au ningalileta, hufurahii sadaka za kuteketezwa. Hivi ndio vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya zamani, lakini sisi kwa sasa hivi ni damu ya Yesu ndio inayotutakasa, ya na inatutakasa tunapokuwa tumempokea yeye kama Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Ya kwangu nataka kupointi hiyo, lakini pia tukishampokea Yesu, hiyo peke yake haitoshi kutuzuia sisi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba bado tunaendelea kuishi kwenye hii dunia. Katika Wakolosai, bear with me, katika Wakolosai 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 7 unasema, hivyo basi kama vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake, mkiwa na mizizi na mmejengwa ndani yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa na kufurika kwa wingi wa shukurani. Amen. Kwa hiyo hii mistari bado inaendelea ku mwendelezo ile pointi yangu kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe, kwamba tunapokuwa tumepokea ule wokovu na tunajua kabisa kwamba tunachokifanya au ile sala ambayo David aliomba kwamba akasema God create in me a new heart. Akusema even kwamba go and wash ile heart yangu whatever, ni ile new heart. Na wote tunajua kwamba tunapokuwa tumempokea Bwana tunazaliwa kuwa upya. So sisi tunaitwa kwamba ni born again, ya kwamba tunapokuwa born again tunakuwa tunapewa moyo mpya, ya kale yanakuwa yameisha, yanakuwa mapya. Amen. Kwa hiyo sasa tukishakuwa hivyo sasa ndo tunaambiwa kwamba tuendelee kukaa katika ile misingi ya Kristo kama inavyosema. Katika hiyo hiyo Wakolosai 2 nilibarikiwa sana wakati najifunza hii, ambao mstari wa 13, Wakolosai 2 mstari wa 13 unasema, mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na kutokutahiriwa katika asili yenu ya dhambi. Unaona, kwa hiyo tunaambiwa kabisa kwamba kila binadamu anazaliwa na asili ya dhambi. Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo. Amen. Kwa hiyo tunapokuwa tunaokoka, tunakuwa tunaokolewa kutoka katika ile dhambi ya asili, na it's only through Jesus Christ ndio tunaweza kupata huo wokovu na msamaha wa hiyo dhambi ya asili.
Amen.
Unaendelea kusema alitusamehe dhambi zetu zote, akishaifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwepo tena, akiigongomelea kwenye msalaba wake. Mungu akiisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuzirarua kwa ujasiri, akizishinda katika msalaba wa Kristo. Amen. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo mimi nimejifunza kwamba hivyo ndio vitu vyote ambavyo zitatupa sisi hope kwamba tunapokuwa tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, inabidi tuendelee kuishi katika neno, tuishi kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ili tusiweze kuendelea kurudi kule kwenye maisha yetu ya nyuma ya kutenda dhambi. Amen. Lakini pia tukienda kusoma katika Waefeso, wote tunajua hiyo scripture. Waefeso 6 ule mstari wa inaanzia 13. Tunajua zile silaha, nilikuwa nataka kuongelea ile habari ya silaha za Mungu. Hizo zote zikiwa ni kitu ambacho kitatusaidia sisi tunapokuwa tumepokea wokovu, kuweza kutusaidia sisi tuweze kuwa katika, yani kuulinda ile moyo wetu mpya tulioupata wakati tumepata wokovu, ili tusiweze kurudi kutenda yale dhambi zetu na kutuweza kutuzuia na hivyo vitu vyote ambavyo Bwana Yesu amevisema vinatoka moyoni na ambavyo vinatutia unajisi, ambavyo sidhani kama hapa, I don't know about you, ila mimi sidhani kama mimi kuna kitu chochote naweza nikakifanya zaidi ya msaada wa Roho Mtakatifu na kuomba toba. Yeah? Kwa hiyo ile mstari wa 13 unasema, kwa hiyo hiyo ni Waefeso 6 mstari wa 13. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu inapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa diria ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, ambayo ndio hiyo mwovu ndani zile tamaa zetu zote za mwili zinazokuwa zinakuja, zinataka tuibe, zinataka tuzini, zinataka tuseme uongo and so forth. Amen. Lakini inaendelea kusema kwamba vaeni chepeo la wokovu, ambayo hiyo muhimu sana, tunatakiwa tuwe tumeokoka ili tuweze kuwa na Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anatupa lile neno lake ambalo ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini zaidi ya yote tunaambiwa katika mstari wa 18 kwamba mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiwaombea watakatifu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushare hiyo kwamba hivyo ndio ni vitu ambavyo wakati nimekuwa nikiandaa hili somo nimeona ni vitu vya muhimu kwa sisi wote. Naamini tunajua mistari yote hiyo, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa tuombe Mungu aweze kuendelea kutupa neema ya sisi kuendelea kukaa na ule wokovu na kuendelea kuitunza ile mioyo yetu mipya ambayo tumepewa na Kristo tulipookoka, lakini pia ni kwa neema tu, sio kwa nguvu zetu. Amen.
Amen.
Amen. Kuna mtu yoyote ana kitu chochote tunabidi tuna cha kuongezea?
Naona Jeni amenyosha mkono.
Karibu Sister Jane. Oh, sorry, moderator.
Jamani, mimi kuna mistari mingapi nimeiona tumeipita kama sijui, labda kwa mimi tu nimeichukulia tu kwa uzito zaidi. Niliongea lakini sikuweza kuielezea vizuri, afu nikasema tofauti. Kuna huu mstari wa kwanza, yani hii nataka nilifai na sisi hapa tulipo kwenye wokovu, sisi ambao tupo ndani ya kwa sababu sisi hatujaokoka sisi wenyewe, tuna kazi ambayo tumepewa, ambayo tuliambiwa tukawe chumvi, ambao tunadili na watu every day, kuwakaribisha kwenye wokovu, au hata kushare neno la Mungu, au kufanya chochote kile, hata kuomba na mtu ni mojawapo. Kuna hii sehemu ambapo wamesema hivi, ndipo mstari, yani namba na mstari wa kwanza kabisa aliposema hivi, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walimwendea Yesu wakisema. Yaani kwamba hao unaona kabisa walijipanga, yani kama sasa hivi tunamwendea Yesu kule aliko, so tunakuta kule wao walijipanga tunamwendea Yesu, na walichomwendea Yesu yani walienda kwa tuhuma au kero. Ndio ile niliongea lakini sikuielezea vizuri. Umeona? Kwa hiyo hata na sisi tunafanya ile neno la Mungu, kuna watu watakuwa wamejiandaa kutuvuruga. Umeona? Kwa sababu unapokuwa katika upande wa Mungu ni kuzimu unapambana nayo. Kwa hiyo kuzimu waga wanatumana na watu wao. Sijui umenielewa? Kuzimu sio lazima tu kwamba wewe unaweza hata kwenye ndoto unatumia tu kunajisi au kuharibu vitu vingine tu kwenye ndoto unakutana navyo. Kwa hiyo sio lazima watu yaani utapokutana nao, wengine watajiandaa. Kwa hiyo utapokutana na message WhatsApp ambayo unashangaa tu from nowhere, mtu hana habari, amekuwasha tu moto, ni kama hivi hivyo Mafarisayo walivyomwendea Yesu. Hiyo ya kwanza inatuhusu sisi. Ya pili, kuna ule mstari kama sikosei wa 14. Umeelewa eh? Wale walivyomwambia hivi wanafunzi wake. Wanasema hivi, wa 10 na ngapi? Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakijua ya kuwa Mafarisayo wakamwendea wajua kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Yaani majibu ya Yesu yalikuwa straightforward. Umeelewa? Yaani straightforward kivipi? Yeye alikuwa anamtegemea Mungu. Kwa hiyo hata sisi tutakutana na watu ambao wametuzidi vyeo, wametuzidi mamlaka, lakini Yesu hakujali hii kitu, akaambia waacheni hao viongozi vipofu. Na akajibu kabisa, yani kila pando pando sio la baba. Yani alisimama with the confidence. Kwa hiyo hata na sisi tunapenda kutenda kazi ya Mungu, kuna watu tutakutana nao, kwa sababu kuna mwingine anaweza akakuona, ah, bwana wewe mdogo, mimi ni mchungaji, mimi ni vile, kukularua moyo, si unanielewa? Ukalaluliwa moyo, lakini wewe endelea kusimama, it doesn't care atakularua. Unajua kuna mtu mwingine anaweza, silaha kubwa watu wanatumiaga ni kularua moyo tu, yani kukuandamine you, anaweza kaongea kitu provoke, ni ile kuuteka ule nani, yani kuteka kuumiza moyo wako, lakini simama kama Yesu alivyosimama. Tunaona huku nyuma Yesu alikuwa anajibu kwa hekima na nini. This was straightforward. Acheni hao viongozi vipofu, kila pando lisio pando la baba, yani alisema wazi. Kwa hiyo na sisi tunapofika kuna sehemu ambao maybe we see, oh, these people they are bigger than us, wa kwenye mamlaka au kwenye nini au kwenye fedha zao, isitushushe, tuendelee kumwangalia yule Mungu aliye juu. Tukasimame na ile kitu kama alivyoona wale nyoka wadogo wadogo pale wapi jangwani, Mungu akasema wewe endelea kumwangalia nyoka nani, sorry, nyoka wa shaba pale. Kwa hiyo ni hilo tu, tuendelee kujazwa na nguvu, tuwe na wajasiri, tuwe hodari, yaani tusilaluliwe kama vile kama hivyo.
Amina.
Hiyo tu jamani, barikiwe.
That is very powerful.
Amina.
That is very powerful, Sister Joyce. Kwa sababu hata katika hiyo Wakolosai 2, na nafikiri siku hiyo nimeelezea, mstari wa 8 unasema, Angalieni mtu yoyote asiwafanye ninyi mateka kwa elimu batili na madanganyo matupu yanayotegemea mapokeo ya mwanadamu na mafundisho ya ulimwengu badala ya Kristo. Kwa hiyo hiyo hapo actually kwenye hiyo mistari, yani hapo ndo umuhimu wa kulisoma neno na kulijua neno, kwa sababu hapo tunaona kabisa kwamba Bwana Yesu alikuwa anajaribu kucorrect yale maelimu aliyokuwa amepata kutokana na mapokeo ya wazee. Kwa alikuwa yuko very strict, hakuwa na compromise kwamba hakujali kwamba wale watakuwa wamekasirika au vipi, lakini pia kwa neema yake na huruma yake aliwageukia wale watu akawaambia, tumeona pale katika mstari wa 10, akawaambia sikilizeni na muelewe, kinachomfanya mtu kuwa najisi mbele za Mungu si kile kiingiacho kinywani mwake, bali kile kitokacho. Kwa hiyo alikuwa yuko very strict, na hiyo ilikuwa ni kama revelation yeah? Kwamba watu kujua okay, kwa hiyo watu wanapokuwa wanatuteka kwa sababu hatujaosha mikono, then kuna something else ambayo inabidi to dig in. Kwa hiyo hapo ndo ule usomaji wa neno la Mungu na kuomba Roho Mtakatifu kutupa revelation na knowledge ya neno la Mungu litatusaidia. Na ndo hapo anapoendelea kusema kwamba kila pando ambalo baba yake hajalipanda litang'olewa. Hiyo ni pamoja na hayo nani, hiyo elimu yote batili ambayo sio kwamba anasema amri ya Mungu inasema hivyo, wenyewe anafanya hivi, kwa hiyo ile itang'olewa. Hakuna substitute kwenye amri za Mungu. Kwa hiyo thank you for sharing, Sister Joyce, I mean Sister Jane.
Amen.
Amen. Kama kuna mtu mwenye ziada, naomba nirudishe kipindi kwa moderator, na asanteni kwa kuni accommodate na a bit session ambayo imekuwa kidogo sio sawa na tunavyofanyaga, but Mungu atatukuzwa atakuwa hili. Amen.
Amina, amina. All is well, Ima, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na Mungu awabariki sana wadada wote ambao mmekuja.
Jamani.
Nitaomba Victoria utufungie kwa maombi.
Haleluya. Tuombe, twende tuombe, tufunge. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwingi wa rehema, tunakurudishia kila aina ya sifa. Tunakushukuru Mungu Baba kwa mapokeo, tunakushukuru Mungu Baba kwa neno lako, tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya mtumishi wako, tunakushukuru kwa wamama wote waliochangia, wamama wote waliohudhuria, tunakushukuru kwa ajili ya hiki kipindi Mungu Baba. One thing we want to appreciate you, Father Lord, we don't take this thing for granted. Every time when we come here, there's a new revelation. And we are asking, mighty God, Father, even as we leave this place, Father Jehovah, everything, single word we read, my Lord and my King, in our life, let that, Father Jehovah God, bring fruit in our life in the mighty name of Jesus. We thank you so much, Father. Hata tunapojifunza Mungu Baba, maneno tunayojifunza Mungu Baba yakawe taa katika familia zetu, kwa watoto wetu, katika huduma zetu, kwa makazi yetu, mahali popote tunapoenda Mungu Baba. Umesema katika neno lako, as we read Matthew 5:16, that let your light shine before men so that they see us, my Lord and my King, Father, and glorify our Father in heaven. Thank you so much, Father, for increase. Thank you so much, Father, unavyoendelea kutufundisha. Tunakushukuru Mungu Baba kwa increase. Tunakushukuru Mungu Baba kwa maneno yako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya hii huduma. Tunaendelea kuomba Mungu Baba kwa kila ulichokiweka hapa Mungu Baba, ikawe blessing for each and every one, each and every family in the mighty name of Jesus. Hata tunapoondoka hapa Mungu Baba, tunaazimisha hiki kipindi, tunaendelea kuomba na tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya huduma za kesho. Tunaendelea kukushukuru Mungu Baba mahali popote watu wapo, watu wako everywhere where they gather, Father, kama ni church, kama ni places where they worship, Father, we are asking, Father, my Lord and my King, that you speak to your people. We are asking, Father, Lord Jehovah, that Shekinah glory will fall among your people in the mighty name of Jesus. We are asking, Father, Lord Jehovah, the prayers of saints, Father, will be answered in the mighty name of Jesus. Tusiende makanisani kama mazoea Mungu Baba, tunaenda kuomba Mungu Baba uwepo wako ukatamalaki in the mighty name of Jesus. We thank you so much, Father. Hata baada ya hapo Mungu Baba, we are asking for restoration, for healing, for your revelation, Father, for another revelation, Father, in our life, in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru kwani wewe ni mwaminifu. Tunasema asante. Asante Yesu Mungu Baba. Hata tunapoondoka hapa, one thing we know, the Holy Spirit will continue going with us. The Holy Spirit will teach us. The Holy Spirit will guide us in the mighty name of Jesus. We thank you and we bless you. For another time, mighty God, we'll meet again, Father, in your name. In Jesus' mighty name, we have prayed with thanksgiving. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante.